Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuh, epukaneni nayo. Iliposhuka aya hii, Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, niko pamoja na ammi yangu na masahaba wamekaa na watilia pombe, na mimi ndo mwenye kuwatilia pombe katika vikombe vyao. Waja wa Mwenyezi Mungu wakawa wametumwa kila mahali, waambieni watu kuanzia leo pombe ni haramu, fajtanibu, epukaneni nao, achaneni nao, la'allakum tuflihun, ili mupate kufanikiwa. Anas asema radhiyallahu anhu, na watilia masahaba pombe, na mtu yuaja, jamani, leo mwisho pombe, saa hii imeharamishwa. Ameshuka Jibril saa hii kutoka mbingu ya saba, ametumwa na Allah jalla jalalu. Masahaba wakamwaga ile pombe. Wengine walikuwa washakunywa, ilikuwa iko ndani ya mdomo, hawajafanya nini? Hawajameza. Maadamu Allah amesema fajtanibu, wengine wakatema, hawakusema ishaingia, wacha nishukishe, hapo hapo wakatema. Wengine wakafika daraja ya kujitapisha, kujitia vidole, ili asema maadamu aya imeshuka leo, pombe isibakie ndani ya tumbo yangu. Wakajitapisha kuyatoa yale waliokuwa wamekunywa. Kwa hivyo kama mtu ameathirika na pombe, yuweza kuacha. Kama mtu ameathirika na ushirikina, yuweza kuacha, kwa sababu pindi ukiachana na pombe na ukaachana na ushirikina na ukaachana na uzinifu, Allah atakupenda.